Sio vibaya, ila zije zikukute yuko kwenye mkondo wa imani, na zikija zisiondoe lile kusudi la Mungu la imani uliyoibeba. Sasa shida inakuja kwamba ukizipata lugha inabadilika, njia zinabadilika, imani inabadilishwa mwondoko, ibada zinakuwa hazina uzito tena. Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma kwenye kitabu cha Luka hapa. Tuanzie Luka 18 18 18.
Luka 18:18.
Ndio.
Maandiko yanasema,
Ndio.
tena mtu mkubwa mmoja,
Tena mtu mkubwa, sema mkubwa.
Mkubwa,
Sema mkubwa.
Mkubwa.
Tena mtu mmoja mkubwa.
Tena mtu mmoja, mtu mkubwa mmoja
Mtu mkubwa mmoja
alimuuliza akisema,
alimuuliza akisema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, Nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, Mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye ni Mungu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, Naye ndiye ni Mungu.
Wazijua amri?
Wazijua amri?
Usizini, usiue, usiibe.
Usizini, usiue, usiibe. Unazijua amri wewe?
Usimshuhudie.
Mwambie jirani yako unazijua amri hata kama nalala.
Unazijua amri?
Unazijua amri wewe? Usizini, usiue, usifanyeje? Usiibe.
Usiibe. Usimshuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usimshuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama Hizo si unazishika tu kawaida hizo.
yako.
Hizo.
Ndio.
Hizo si nyepesi hizo?
Ndio.
Hizo. Ah, hizo nyepesi. Hizo nyepesi sana hizo. Usizini. Ah, mbona kuzini tuisha hata kitambo tu.
Hey.
Usiue, mbona hatuui sisi? Usiibe, mbona hatuibi? Ah. Usimshuhudie jirani yako uongo. Mbona mimi siongei uongo? Eh? Oh. Mbona simshuhudii jirani yangu uongo? Mbona hizo nilishazishika kitambo tu. Nyingine. Soma mzee.
Anaendelea kusema 21.
Anasema.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akasema, Hayo yote wala usiniambie chochote wala usisubirie uniambie. Nilishayashika tangu nilipokuwa mtoto.
Yesu aliposikia hayo,
Yesu aliposikia hayo, alimwambia,
alimwambia, umepungukiwa neno moja bado.
Unajua umepungukiwa neno moja. Mwambie jirani yako bado umepungukiwa neno moja.
Ndio.
Bado umepungukiwa neno moja my dear. Bado umepungukiwa neno moja. Shida sio wewe hapo ulipo. Shida kuna vitu vimepungua. Shida kuna vitu vinakupelekesha pelekesha. Shida kuna taarifa unayo kichwani mwako inakuendesha. Shida sio wewe. Shida sio wewe. Endelea, anasema bado shida nini?
Viuze ulivyo navyo vyote.
Sasa hapo
ukawagawanyishie maskini.
Hapo
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Shida ni vitu ninavyohangaikia. Kisha uza vitu vyote kufanyaje?
Njoo unifuate.
Wewe unaweza? Unaweza kwenda huna chochote?
Ndio.
Tunarudi pale kwenye kitabu cha maombi mengi.
Ndio.
Kwamba shida sisi maombi yetu ni ya kuzurura.
Ndio.
Shida sisi Tunazurura sana. Tatizo ni mali, tatizo nafanikiwaje, tatizo ninapataje, tatizo nadharaulika kwa hali nilionayo. Hilo ni tatizo. Sasa mimi nataka kutoka eneo hili.
Ndio.
Wewe unahangaika utoke kwenye eneo la umaskini, wakati imani yenyewe nakutaka uende hauna hela. Unaona kazi ya imani ilipo?
Ndio.
Hapo ndio ujue kwamba leo tunamzika spika wa bunge wa zamani.
Ndio.
Tunamzika spika wa bunge wa zamani.
Ndio.
Anaweza kuwa alikuwa na mali nyingi, ana utajiri, ana vitu vingi.
Ndio.
Wewe fuatilia, anaondoka nini?
Ndio.
Kuna kitu anaondoka nacho?
Ndio.
Anaondoka yeye kama alivyozaliwa.
Ndio.
Tena wakimpendelea wanamvisha kasuti, haondoki na chochote.
Ndio.
Ndio ujue kwamba thamani ya imani sio vitu. Thamani ya imani sio vitu. Wewe unaumiza kichwa kuvihangaikia, ila kwa Mungu havina thamani yoyote. Thamani yako kwa Mungu ni wewe moyo wako, namna utakavyoweka sawa na Mungu. Uza vyote kisha uje, halafu unahangaika. Mungu atusaidie.
Ndio.
Maliza kusoma.
23.
Ndio.
Lakini aliposikia hayo,
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana,
alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Maana alikuwa na mali nyingi sana.
Alipoona vile alisema,
Alipoona vile alisema,
kwa shida gani wenye mali
yaani hapo
watauingia ufalme wa Mungu?
Maana yake jamani, yakubali niuze vyote nije sina chochote, wakati mimi heshima yangu ya ulionikutana nayo ni ya vitu hivi, mimi siuzi. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu sana kumuona mtu mwenye mali akipenya katika tundu ya nini. Ni vigumu tajiri kuuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Ni vigumu sana.
Ndio.
Ni vigumu.
25 anasema, kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano
Ndio. Ni vyepesi sana ngamia kupenya katika tundu ya sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, mimi na wewe sio matajiri, lakini akili yetu inahangaika kutafuta utajiri ambao utajiri wenyewe hatuupati.
Ndio. Ndio.
Wewe si unahangaika kuitafuta hela? Kwa Mungu haina kazi yoyote. Huku kuwa nayo sio vibaya.
Ndio.
Yaani kuwa navyo sio vibaya, ila vinaondoa kusudi la Mungu, kwa sababu kwa asilimia kubwa vikisha kuja vinakuja kuondoa na imani yote. Na wala mzee Jumapili alijaribu kusema kitu, kama sio Jumapili basi juzi, akasema kwamba unaitafuta fedha ambayo fedha yenyewe itakuangamiza pale, itakuondoa pale, itakuua pale, kwa sababu inawezekana hautokufa kuondoka duniani, ila aina ya maisha yako yanakufa. Kuishi kwako, kutenda kwako, kufikiri kwako, mitazamo unayoweza kuwa nayo huwa inaondolewa.
Ndio.
Mimi niseme Mungu atubariki sana.
Ndio.
Mungu atusaidie na Mungu atupe neema ya kuendelea kujua litupasalo katika imani. Imani sio tupate chochote. Imani sio tupate chochote. Na kama wako wahubiri waliodanganya sana, Na kuzungumza kwa Yesu ni kuwa tajiri. Wakati kwa Yesu sio kuwa tajiri kama unavyofikiria wewe. Utajiri pekee wewe ni kutenda jambo jema na kufanya yaliyo mema kwa watu. Hiyo ndiyo hazina isiyoliwa. Ndio maana nasema wekeni hazina yenu ambako nondo na kutu havitaifikia. Hiyo hazina ni kitu gani? Ni jambo jema. Mambo mema yote utakayoyafanya ndiyo hazina yako. Nimetoa mfano, spika wa bunge leo sina mzika, anaondoka na nini? Anaondoka na sanduku moja tu ya mbao akiwa ametulia mle, yumo mle ametulia. Ndio unapojua mwanadamu si kitu, mwanadamu si vitu, mwanadamu ni maisha unayoishi. Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie.